Mtazamaji wa TBC1, karibu sana. Na sasa tunafahamu leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli amewatembelea na kuwaaga madaktari bingwa kutoka nchini China ambao walikaa hapa nchini kwa takriban juma moja, kubwa zaidi wakija kutoa matibabu na kufanya vipimo kwa Watanzania walioko katika jiji la Dar es Salaam na maeneo jirani ambapo watu wamepata huduma hiyo kwa ukubwa kabisa. Amewashukuru kwa kiwango kikubwa wataalamu wao kutoka China. Lakini baada ya hapo akatembelea katika bandari ya Dar es Salaam ili kwenda kujionea shughuli ambavyo zinaendelea huko. Ni mengi yameibuka. Tuangalie marejeo ya ziara hiyo kwa siku ya leo.
Mtazamaji wa TBC, karibu katika matangazo ya moja kwa moja, na awali ya yote nikukaribishe moja kwa moja basi uweze kushuhudia hafla hii ambayo inaendelea katika viwanja ama katika bandari ya Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli yuko hapa mahususi
尊 敬的总统阁下，第一夫人阁下，尊敬的中国驻坦 桑尼亚大使阁下，各位部长、省长阁下、指挥员、国防和安全部门的 各位负责人、中 国 朋 友们、港务局的人员们、医生们、军人们，大家早上好。
Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema siku hii ya leo na kuweza kutukutanisha hapa bandarini.
kuaga ile meli ya jeshi la China kwa ajili ya baada ya kumaliza kazi yao. Moja kwa moja tumsikilize mkuu wa majeshi, ndio huyu anazungumza.
首先呢，我要感谢上帝赐予我们健康的身体来出席今天的活动。
Ninaomba nitumie fursa hii kwa niaba ya maafisa, askari na watumishi wa umma wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kukushukuru wewe kuwa nasi asubuhi hii Mheshimiwa Rais katika tukio hili la leo.
首先呢，请允许我代表坦国防军欢迎总统阁下出席今天的活动。
Ujio wako asubuhi hii ni faraja kubwa kwetu sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania na wageni wetu hawa kutoka Jeshi la Ukombozi la Watu wa China.
您今天能够出席活动，是我们坦桑尼亚国防军以及我们的朋友中国人民解放军都非常高兴的事情。
Pamoja na kuwa na majukumu mengi ya kuwahudumia Watanzania, umeweza kuja kuwasalimia wageni wetu ambao hakika wamefarijika zaidi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
尽管您还有很多要服务人民的各种责任的，但是您还是抽出时间来到这里向我们的客人问候，非常感谢。
Leo hii tunashuhudia meli ya kijeshi yenye hospitali ambayo imekuwepo hapa nchini kwa takriban wiki moja hii, ikiwa ni sehemu ya misaada mbalimbali ambayo tumeendelea kutolewa kutoka kwa marafiki zetu wa China.
那么今天呢，我们是为这艘中国的医院船送行，它在这里面停留了一周的时间，为我们提供了大量的帮助。
Ninakuomba nitumie fursa hii niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wageni kutoka China kwa kuja kujitolea kutoa huduma kwa Watanzania hususani katika mkoa wa Dar es Salaam.
借此机会呢，我想表达我心中真诚的感谢，感谢你们来到坦桑尼亚，为我们的坦桑人民提供志愿医疗服务。
Asanteni sana PLA, People's Liberation Army of China.
非常感谢中国人民解放军。
Aidha, nimshukuru sana balozi wa China na mtaalamu mkuu wa Kichina nchini ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kuendeleza mahusiano yetu.
在此呢，我也想向王克大使阁下和何信崇首席军事专家阁下表达我们的感谢。你们处在推进中坦关系的前线。
Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kwa Jamhuri ya Watu wa China, hususan Jeshi la Ukombozi wa Watu wa China ambao kupitia kwako na serikali yetu wamefadhili na kutoa misaada mbalimbali kwa miradi mbalimbali hapa nchini. Tunawashukuru sana.
总统阁下呢，在此我也感谢中国政府以及中国人民解放军，通过您领导下的坦桑政府和坦桑军方为我们提供了大量的援助和支持项目，非常感谢。
Tukio hili la leo ni miongoni mwa ushuhuda wa uhusiano wa kijeshi uliopo kati ya Tanzania na China ulioanza muda mrefu tangu mwaka 1964.
今天的合作呢，今天的活动呢，是我们中坦历史悠久的军事合作的一个很好的体现。这一份军事合作呢，始于1964年。
Tukio katika kipindi hiki hili la meli kutoka China ni la pili katika kutoa huduma za hospitali. Mara ya kwanza walikuja mwaka 2010 na sasa wamekuja tena mwaka 2017, miaka 7 baadaye.
那么这一次呢，也是医院船第二次来到坦桑尼亚为我们提供医疗服务。
Lakini
第一次是2010年，时隔7年后，在2017年，医院船再次来到坦桑为我们提供医疗服务。
katika kazi walioifanya katika kipindi cha wiki moja wameweza kutibu wananchi mbalimbali na wanajeshi kama ifuatavyo.
在接近一周的时间内，医院船为大量的坦桑民众和军人提供了医疗服务。
Katika kipindi hiki kifupi wameweza kutibu wagonjwa 5,061 ndani ya meli.
在短短的一周时间内，这医院船在船上诊治的病人超过了5600人。
Lakini vile vile wakati wanatibiwa wagonjwa wengine walitakiwa walazwe na idadi ya 27 walilazwa ndani ya meli.
那么在治疗期间呢，有27个患者收治入院。
Katika wagonjwa wengine ambao walitibiwa, wengine walihitaji kupata matibabu ya upasuaji na idadi yao walifikia 31.
那么其中呢，在接受诊治的人群中呢，有一部分人也是需要手术治疗的，总共有31人在船上接受了手术。
Waliotibiwa nje ya meli walikuwa 1380.
那么在船之外呢，医院船的医生还为1380名坦桑人提供了诊治。
Kwa jumla yao waliotibiwa katika kipindi hiki cha wiki moja ni wagonjwa 6,441.
所以呢，在医院船停留在坦桑的一周时间内，他们一共为6441名患者提供了治疗。
Katika idadi hiyo vile vile maafisa na askari pamoja na familia zao walitibiwa.
这其中呢，有很多的军人和他们的家属也接受了治疗。
Mheshimiwa Rais, ninaomba nikushukuru tena kwa kukubali kuja kuwasalimia wageni wetu. Hakika ujio wako unazidi kudumisha mahusiano tulionayo na China pamoja na upendo mkubwa ulionao kwa Watanzania na jeshi letu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
再次感谢总统阁下同意出席今天的活动。您到来为我们的客人问候，将进一步促进中坦业已繁荣发展的各方向的关系。非常感谢您，总统阁下。
Aidha, ninaomba kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania niwatakie safari njema wageni wetu na niwakaribishe tena Tanzania.
在此呢，我也代表坦国防军祝愿医院船一路顺风，并欢迎你们再次来到坦桑尼亚。
Baada ya kusema haya machache, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Balozi wa China hapa nchini naye azungumze machache kabla ya kukaribisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naam, ni mkuu wa majeshi nchini Jenerali Mabeyo akizungumza na hadhira hii, na tayari amemkaribisha balozi wa China hapa nchini naye aweze
Naomba tumshangilie sana balozi wetu Mheshimiwa Wang Ke akizungumza na sisi wananchi wa Tanzania.
马古 富力总统阁下，
kutoa salamu zake. Tumsikilize Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Rais Magufuli
坦桑尼亚内阁部长、国防军高级官员将领们，
na viongozi na waziri kutoka serikali ya Tanzania na TPDF
中国人民海军和平方舟指挥员管百灵将军，
na Jenerali Guan Bailin, kamanda wa meli ya hospitali ya jeshi la China.
各位朋友、女士们、先生们、媒体朋友们，你们好。
Marafiki wenzetu, mabibi na bwana, wanahabari, habarini za mchana.
非常感谢总统阁下牺牲周日休息时间，专程参观和平方舟，并为和平方舟官兵送行。
Anataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kutenga nafasi na kuja hapa melini kuwasalimia wanajeshi wa meli ya hospitali ya jeshi la China.
刚才总统阁下参观了和平方舟，他与每一位和平方舟的官兵见面，与每一位医护人员亲切问候、亲切握手，我对此表示深深的感动。
Na Mheshimiwa Rais alitembelea meli hii na aliwasalimia wanajeshi na madaktari wote melini. Nataka kusema asante sana Mheshimiwa Rais.
我已经将总统阁下您参观医院船的情况如实向习主席汇报，
Na ninakuhakikisha kwamba nitamreport Rais Xi Jinping kuhusu ujao kwako ya leo
转达您对中坦两国人民友谊的高度重视和高度关心。
na kumwambia kwamba wewe unaweka mzito mkubwa urafiki kati ya nchi na watu wa nchi zetu mbili.
总统阁下，您心系坦桑人民，为坦桑人民的健康和医疗事业的发展呕心沥血。
Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa kwa maendeleo ya sekta ya afya ya Tanzania.
中国政府一定会尽自己最大的努力，对坦桑尼亚的医疗卫生事业和人民的健康水平提供最大的帮助。
Na ninaahidi kwamba serikali ya China inafanya kama iwezekavyo kutoa msaada na mchango kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya afya ya Tanzania.
刚才管百灵将军说，和平方舟还会再来第三次、第四次，只要坦桑人民需要。
Na Jenerali Guan Bailin alisema kwamba kama Tanzania inahitaji meli hii itarudi tena bandari ya Dar es Salaam.
中国人民解放军也已做好准备，向坦桑尼亚人民国防军提供军事医疗能力培训，为坦桑尼亚人民军培训医疗人员。
Na vile vile jeshi la ukombozi la watu wa China limeamua kutoa msaada wa mafunzo ya afya kwa jeshi la Tanzania.
中国政府将继续向坦桑尼亚派遣医疗队。目前，我们双方正就医疗队的协议抓紧谈判。一旦签成，那么新一批的中国医疗队就要进驻基奎特心脏中心和姆巴亚的医院，为坦桑尼亚人民和坦桑尼亚同行一道，为坦桑尼亚人民提供医疗治疗。
Na vile vile serikali ya Tanzania itaendelea kutuma timu ya madaktari kutoka China hapa Tanzania.
Sasa upande serikali ya nchi zetu mbili zinaandaa mikataba mipya ikisainiwa, madaktari wapya kutoka China watafika Tanzania na kushirikiana na madaktari wa Tanzania kufanya kazi ndani ya hospitali mkoani Mbeya, mkoani Dar es Salaam, miongoni mwao ni Jakaya Kikwete Cardiac Center.
我相信，在马古富利总统和习近平主席的关心支持下，中坦两国各领域的合作，包括卫生领域的合作，会不断取得新的发展，造福坦桑尼亚人民，造福中国人民。
Na matumaini yangu ni, ninaamini kwamba chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na chini ya uongozi wa Rais Xi Jinping, ushirikiano wa China na Tanzania utaweza kuendelea kukua na hasa katika sekta ya afya, na kwa jumla, kwa pamoja tutashirikiana kutoa mchango mkubwa zaidi kwa maendeleo ya nchi zetu mbili na watu wetu.
谢谢大家，中坦两国和两国人民的友谊万岁！
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Udumu milele urafiki wa China na Tanzania.
Asante sana。
Naam, ni balozi wa China hapa nchini akitoa salamu zake na anaenda kupeana mkono na Rais Mama Magufuli ambaye pia yuko katika viwanja hivi.
Ya, asante, tumshangilie tena balozi wetu, hakika amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tunakuomba uzungumze na hadhara hii na wageni wetu.
Na sasa ni msema chochote ama MC wa shughuli ya leo akimkaribisha rais kwa ajili ya kuzungumza na hadhira hii ambayo ipo katika viwanja hivi ama katika bandari ya Dar es Salaam ambapo
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.
China oye!
ndege hii ya China ipo. Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Tanzania oye! Mheshimiwa Wang Ke, balozi wa Jamhuri ya Watu wa China hapa nchini,
尊敬的王克大使阁下，
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, kuna naibu waziri wa afya, kuna waziri wa fedha, kuna waziri wa uchukuzi, naomba muwaone hapa. Naibu waziri wa afya, huyu waziri wa uchukuzi, waziri wa fedha, kuna IGP, kuna makamanda wengi wote wako hapa na makamanda kutoka jeshi la wanamaji wa Tanzania na makamanda kutoka jeshi la China. Niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa kwa viongozi wote mlioko hapa.
尊敬的王克大使阁下、马孔达省长阁下、各位部长，今天我们有包括财长、交通部长以及卫生部副部长等人出席了活动。警察总监，来自坦军的各位司令，以及中方的司令们，大家朋友们、女士们、先生们，大家好。
Ndugu zangu, kama mnavyofahamu, takriban wiki moja iliyopita nchi yetu ilipata ugeni wa madaktari kutoka jeshi la watu wa China na hospitali Mary yao ijulikanayo kwa jina la Peace of Ark. Madaktari waliokuja idadi yao ni 115 na waliambatana na wasaidizi na watumizi wa meli 266 na hivyo kufanya ujumbe wa madaktari hawa kuwa na idadi ya watu wapatao 381.
我知道呢，过去的一周内呢，中国军队的医生和医疗船，来到了坦桑尼亚。这艘船呢叫做和平方舟号，船上有115名医生和266名官兵，总计是381名船员。
Kuanzia Jumatatu tarehe 20 Novemba 2017 hadi jana Jumamosi tarehe 25 Novemba 2017, madaktari hawa wakishirikiana na madaktari wa Tanzania wametoa huduma za kitabibu kwa Watanzania wanaozidi 6,421.
那么在过去的一周时间内呢，中国医院船的医生们和坦桑尼亚的医护人员一起，为总计超过6420名人员提供了医疗服务。
Ninafahamu watu waliojiandikisha kwa ajili ya kupata matibabu ni zaidi ya hao 6,421. Naambiwa walikuwa wamekaribia 10,000, kwa hiyo wengine hawakuweza kupata hayo matibabu.
那我也知道，渴望得到医院船的医疗服务的人呢，是远远超过这个6400人的。据我所知，上万人，但是他们其中有些人没能得到服务。
Jana jioni nilipata taarifa kuwa madaktari hawa wanaondoka leo.
Hivyo basi, kutokana na kazi kubwa walioifanya, nikaamua leo nije niwaage rasmi kwa niaba ya Watanzania.
那么昨天晚上我得到了消息，中国的医院船呢今天将离开坦桑，他们做了非常出色的工作，所以我昨天晚上决定今天前来为他们送行。
Kama mnavyofahamu, mahusiano yetu kati ya Tanzania na China ni ya miaka mingi, na mahusiano hayo hakuna mtu ambaye anaweza akayabeza, kwa sababu China tunawachukua kama ndugu zetu tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi sasa. Wachina wamekuwa ni marafiki zetu wa karibu sana.
大家，中坦的历史友谊十分悠久，而从尼雷尔时代开始，我们就一直把中国人民当作我们的兄弟，至今呢，他们仍然是我们非常亲密的朋友。
Madaktari hawa wamekuwa wakitoa huduma kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Watanzania ambao hatuwezi tukawalipa zaidi ya kusema asanteni sana.
那么，中国医院船的医生们和官兵们从早到晚为我们的坦桑人民提供服务，充满言语无法表达对他们的感谢之情。
Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Jinping, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China na serikali anayoiongoza kwa ujumla kwa kuruhusu madaktari hawa kuja nchini. Madaktari hawa wametumia rasilimali za serikali ya China, wametumia utaalamu wao, wametumia nguvu zao, na wagonjwa waliwahudumia mpaka chakula. Hawa ni ndugu, si zaidi kabisa ya kuwa rafiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
在此呢，请允许我向习近平主席表示感谢，感谢他领导的中国政府允许此次医疗船访问坦桑尼亚。这次医疗船访问坦桑尼亚动用的是中国政府的资源、中国政府的力量，为我们的人民提供服务，这是充分说明了中坦之间的友谊。
Nafikiri mtakubaliana na mimi, muda wa wiki moja ulikuwa mfupi sana. Kwa hiyo wameondoka huku Watanzania wengi bado wakiwahitaji madaktari hawa. Nimefurahi kusikia Mheshimiwa Balozi anasema kwamba kama tunahitaji watarudi tena Tanzania. Nataka kukueleza Mheshimiwa Balozi, tunakuhitaji na tunawahitaji madaktari hawa.
我相信大家都会同意我的观。一周的时间实际上是非常短的，我们还有很多的人渴望得到中国医生的治疗。那么很高兴的是呢，刚才大使阁下告诉我，只要坦桑需要，我们的医院船还会再来坦桑。那么现在呢，我想回应大使，我们非常的需要，欢迎再来。
Mwitikio mkubwa wa Watanzania waliojitokeza kwa ajili ya matibabu haya inadhihirisha wazi kwamba Watanzania wanawaamini ndugu zao wa China, na kwa sababu hiyo nina imani kubwa kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi kwamba itakuwa ni vizuri sana kutuma madaktari kutoka China waje washirikiane na madaktari wa Tanzania katika siku za usoni, ikiwa ni pamoja na kushiriki kikamilifu katika hospitali zetu, lakini pia waanzishe viwanda vya madawa na waanzishe hospitali ambazo zitakuwa zinatoa huduma kwa Watanzania, si wa Dar es Salaam tu, lakini pia wa maeneo mengine katika mkoa na mikoani Tanzania nzima.
那么呢，我们很多的坦桑人民呢来到了医院船寻求医生的服务，可以充分显示出我们的人民非常相信我们的中国朋友们。那么，正如刚才大使所说的呢，我们未来还会有中国的医生派来同当地的医生合作去培训，并且在不同的医院提供服务。那么，我也希望未来还会有中国的医生或者是投资者来这边开设药厂、设立医院，不仅仅是在达市，而是在坦桑的各个省份。
Kujitokeza kwa wagonjwa wengi kunadhihirisha wazi kwamba sekta ya afya ina fursa kubwa katika nchi ya Tanzania.
那 么
Kwa hiyo niwaombe ndugu zetu wa China waitumie fursa hii ya kuja kuwekeza katika sekta ya afya hapa Tanzania.
我想说呢，治疗患者这个领域呢，在坦桑存在着非常大的机会。我也想呼吁中国朋友们、中国的投资者们来到坦桑，抓住这个机会，投资我们的医疗卫生领域。
Katika hatua ya kutoa shukrani zangu kwa niaba ya Watanzania, nimemwandikia barua Rais Jinping ambayo ataipeleka Captain Wa meli nitamkabidhi hapa na kopi yake nitampa Mheshimiwa Balozi. Lakini katika barua ile nimemuomba Mheshimiwa Rais wa China atusaidie kutoa training kwa wanajeshi wetu watakao kwenda kusomea kule udaktari, na nimemuomba angalau wawe zaidi ya 100 hata 200 hata akitaka 300 waende wakasomeshwe kule, ili na sisi siku zijazo Watanzania wawe wanazunguka kwenye maji yao wakitoa huduma kwa Watanzania wazalendo.
那么呢，在代表坦桑人民向中国表示感谢的同时呢，我也写了一封信，届时呢将会由医院船指挥员转交主席。我在信中呢也请求习主席可以为更多的中国坦桑军人提供这种医疗培训，100人、200人、300人，直到有一天我们坦桑尼亚的海军医疗船也可以去到中国的海域为他们提供医疗服务。
Na katika barua hiyo, kwa kutambua umuhimu wa urafiki uliopo kati ya Tanzania na China, nimemuomba pia atusaidie. Sio lazima meli iwe kubwa kama hii, lakini angalau ka meli ka kufanana fanana hiki ambako nako katakuwa kanatoa matibabu kwa hawa madaktari wetu watakao kwenda kusoma kule. Nimemuomba China kwenye kutoa meli kama hii ni kitu kidogo, si lazima ifanane na hii, lakini wataangalia wao kadiri watakavyouona, na tunaweza tukaiita meli hiyo katika kuthamini urafiki mkubwa ulioko kati ya Tanzania na China. Nimefanya hivyo ndugu zangu, nafikiri na ninyi mnakubaliana na mimi kwamba nimewawakilisha vizuri.
实际上呢，我在信中再一次强调了中坦的友谊，同时呢，我也请求习主席，请求中国政府可以为我们也提供一艘医院船，也许不一定有这么大，但是我想对于中国来说，提供一艘医院船对他们来讲是小事一桩。我想我所向习主席提出的请求，应该也代表了广大的坦桑朋友们。
Napenda pia kuwashukuru, nimshukuru sana mkuu wa majeshi ya Tanzania General Mabeyo pamoja na maaskari wote wa Navy wa Tanzania ambao wameshirikiana na wenzao kutoka China. Lakini niwashukuru pia madaktari walioshirikiana na wenzao kutoka China katika kutoa huduma kwa Watanzania 6,400 ambao wamepata matibabu hapa.
那么在此呢，我也想向国防军司令、海军的官兵表示感谢，感谢他们同中国的官兵一起合作，感谢我们的坦桑医生同中国的医生一起合作，为超过6400人提供了医疗服务。
Ninawashukuru sana viongozi wa meli kwanza kwa kuniruhusu mimi kuingia mle na kuangalia. Nimeona ni watu wako straight, wana moyo wa upendo kwa Tanzania, na nimejisikia kweli wa China ni ndugu zetu wa dhati.
那么非常感谢舰队的领导让我登船参观，我感受到了中国人民对坦桑人民的热爱，这也充分的证明了中国和坦桑是真正的兄弟关系。
Lakini namshukuru sana pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nisiposema hili nitakuwa mimi mnafiki kwa kufanya coordination ya kuiwezesha meli hii na wana Dar es Salaam kutibiwa kwenye hospitali ya meli.
那么在此呢，我也想对马孔达省长表示感谢，他做了非常出色的协调工作，确保医院船的访问顺利。
Ni matumaini yangu viongozi wengine katika mikoa nyingine wataiga mfano mzuri wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wanavyowapenda wana Dar es Salaam.
那么呢，我也希望其他的省长要学习，要以马孔达省长为榜样，看一看他是多么的受到达省人民的爱戴。
Unajua ukweli unabaki kuwa ukweli hata kama wanamchukia Makonda, lakini anayoyafanya anafanya kitu cha maana. Amefanya hili, amehangaika siku ile kuwakusanya wagonjwa Mnazi Mmoja, anahangaikia miguu ya walemavu. Sasa kule mikoa mingine hakuna walemavu, mikoa mingine hakuna wanaohitaji kutibiwa. Ninajua message imepatikana.
那么尽管呢有一些声音在指责马孔达省长，但是实际上呢，他确实做了非常多的实事好事，包括这一次中国的医院船访问坦桑尼亚，包括前一段时间在一棵椰子树广场提供的为当地人民提供的这个体检活动，包括他还为我们的达省的残疾人提供了很多帮助。我想说的是，难道其他的省都没有残疾人吗？所以大家应该知道我想表达的意思了。
Na ukweli hubaki kuwa ukweli. Nilimuona siku moja Makonda amefuata magodoro kutoka Dodoma, magodoro 1000 ya kuleta kwenye hospitali. Nikawa ninajiuliza, kule Dodoma hakuna wagonjwa? Mbona hawajaomba kiwanda cha Dodoma kupeleka magodoro kwenye hospitali za Dodoma? Baadaye nikamuona magari ya polisi yanakwenda kutengenezwa Moshi. Nikawa najiuliza, kule Moshi magari ya polisi yote ni mazima, mbona yatengenezwe ya kuja kutengenezewa Dar es Salaam? Kwa hiyo ni masuala haya ya changamoto ambayo ninasema kwa uwazi bila kigugumizi, viongozi wengine serikalini waige mfano huo.
那么呢，就是真事实就是事实。实际上，我不止一次看到，马孔达省长从包括多多马、摩西等各地为达省的这个医疗服务质量的改善运送物资。那么，我想的也是真的希望其他各省的官员要学习马孔达省长的这种工作精神。
Napenda pia nishukuru watendaji wa bandari kwa kuruhusu meli hii ijitie nanga hapa. Mmeihudumia vizuri katika kipindi chote bila matatizo, imefika salama na itaondoka salama. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri anayehusika na bandari, naomba uzifikishe shukrani zangu kwa wafanyakazi wote wa bandari kupitia kwa mkurugenzi wao kwa uzalendo mkubwa mliouonyesha katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania hasa wa Dar es Salaam waliohitaji huduma hii wanaipata mapema. Asanteni sana.
那么在此呢，我也想向港务局的人员表示感谢，感谢他们为医院船的顺利到达提供服务。我们知道医院船平安的抵达了达市，我们也相信医院船会平安的离开这里。请在座的各位向全体的港务局人员转达我对他们的感谢，他们在工作中展示了良好的爱国精神，也想展示了坦桑和达累斯萨拉姆省对医院船的需要，非常感谢你们。
Kwa Mheshimiwa Balozi wa China na wananchi wa China, hasa madaktari walioko kwenye meli hii, napenda kuwathibitishia kwamba kwa niaba ya serikali ninayoiongoza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapenda kusema kwa dhati kwamba tunashukuru sana kwa serikali ya China chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Jinping kuamua kuituma meli na madaktari kuja Tanzania. Tumefurahi sana huduma zao, wametoa huduma za upendo mkubwa, wameokoa maisha ya Watanzania zaidi ya 6,400. Msaada huu hatutausahau na tutaendelea kuukumbuka, na ukweli mumeandika historia ya pekee katika mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na China. Asanteni sana, asanteni sana Shishen.
那么最后呢，我想向中国大使以及全体的中国的政府以及所有在船上的中国医生们表达我们的感谢。那么我代表坦桑尼亚政府感谢在习近平主席的领导下，中国政府派出医疗船来到坦桑尼亚提供医疗服务。我们非常满意你们提供的服务，你们为我们救死扶伤超过6000余人，我们不会忘记你们的帮助，我们会永远记得。这一个活动呢，也为中坦两国的历史谱写了一个独特的新的篇章，非常感谢。
Napenda niwatakie safari njema. Mungu awajalie mtakapokuwa safarini, na ninawakaribisha tena Tanzania, na mkija msikae wiki moja, ikiwezekana mkae mwezi mmoja au miezi miwili, ili mtoe huduma hata kwa mikoa yote iliyoko Tanzania na Tanzania visiwani.
那么呢，最后祝愿医院船一路顺风，上帝与你们一起，欢迎你们再来。希望你们再来的时候不是待一周，而是待一个月、2个月，为更多的坦桑人民，为更多的省的坦桑人民提供医疗服务。
Baada ya kusema haya, ninawashukuru tena. Sasa nimuombe kiongozi wa meli pamoja na balozi waje hapa niwakabidhi barua ya Rais Jinping.
说完这些之后呢，现在我希望邀请指挥员和大使阁下前来，我将向你们转达我写给习主席的信。
Naam, ni Rais John Magufuli akikamilisha hotuba yake ya kuaga madaktari ama wajeshi kwenye meli hii ya afya kutoka kule China, na anakabidhi barua rasmi kwa Rais Xi Jinping.
Barua ya kwanza nakala ninampa Mheshimiwa Balozi ambayo nimeiandika kwa Mheshimiwa Rais Jinping.
第一封信是写给习主席的，转交给由王克大使转交。
Ni barua ambayo amemwandikia mambo mbalimbali akiomba na kushukuru kwa msaada mkubwa ambayo meli hii ya kijeshi ambayo ni hospitali inayotembea kwa kufanya kazi Tanzania kwa kipindi hicho cha wiki moja.
Thank you. Thank you very much. Thank you. Barua ya pili ninampa kiongozi wa meli. Nimetoa na kazawadi kadogo ka vinyago wameshakapakia mle kwenye meli, ambako nako atamkabidhi Rais Jinping kinyago ambacho ni cha ujamaa kinachoonyesha mahusiano kati ya Tanzania na China, na kinyago kile ni kirefu.
Na
Nimepima size ya Rais Jinping, nafikiri kinalingana naye, lakini kitaambatana na hii barua, na barua ninamkabidhi huyu atakapokuwa nakabidhi kinyago na barua yangu ya maombi yaliyosheheni humu akamkabidhi na uhakika atayasikiliza kwa heshima kubwa tulio nayo kati ya Tanzania na China. Please.
第二封信呢是请指挥员转交。实际上呢，我们还为习近平主席准备了礼物，一个乌木雕，是一个乌甲马，也就是社会主义，这也体现了中坦的关系。这是一个非常高的乌木雕，我也是按照习主席的身高为他定做的。所以呢，这封信，但是除此之外呢，我还是希望请指挥员转交这封信，我们的请求也都在里面。
Thank you very much. Shukuru sana, ninawashukuru sana, ninawatakia safari njema, msafiri salama na Mungu awabariki katika safari zenu. Karibuni tena Tanzania na Mungu awabariki yote, na upendo mkubwa mliouonyesha ni upendo wa pekee, ni upendo wa pekee, ni upendo unaogusa, na ndiyo maana nimeshindwa kuvumilia, imebidi leo lazima nije nitoe heshima na shukrani zangu kwa watu hawa wanaowapenda Watanzania, wanaowapenda watoto wa maskini, wanaowapenda wakina mama maskini, wanaowapenda wakina baba maskini, kwa ajili ya kuja kutibiwa. Watu 6,400 wametibiwa bure, wamekula bure. Ni upendo wa aina ya pekee. Nasema kwa dhati, nimeguswa mno, nimeguswa mno na upendo wa ndugu zetu wa China. Yako mataifa mengi matajiri yenye mali nyingi hayajafanya hivi, lakini wa China wamefanya hivyo kwa ndugu zao wa Tanzania. Asanteni sana.
再次呢，我想表达感谢你们所为我们提供的服务，让我深受感动，这是非常独特的感情。感谢你们对我们坦桑尼亚人民、对我们的贫穷的儿童、对我们的妈妈们提供的帮助。感谢你们为我们6400多名坦桑人民提供治疗，为他们提供免费的治疗、免费的食物。我真的非常感动，这是真正的兄弟情谊，非常感谢。
Thank you, thank you very much.
Naam, wanasema mwenzio akikutendea jambo nawe huna budi kushukuru, na ndivyo ambavyo Rais Dr.
Asante sana, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, tutakuomba tu kwa dakika 3 tupate picha ya pamoja ya jeshi letu la wanamaji kutoka China na madaktari jeshi la Tanzania na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, alafu tutakuwa tumemaliza ratiba yetu.
John Magufuli amefanya. Ametuma salamu zake, ameandika barua yake maalum kabisa kwa Rais Xi Jinping wa China akimshukuru, lakini pia akimtumia maombi mbalimbali ambayo anaamini Watanzania wangeweza kuyapata kutoka China.
Naomba tupange pale viti mbele ya meza ili tupate background ya hiyo.
Anapeana mkono na maafisa hawa wa jeshi walioko hapa pamoja na maafisa mbalimbali ambao walikuwa wakihudumu katika hii meli.
Anapita kuwasalimia. Naomba tupange viti hapa kwenye red carpet hapa. Hapa.
Naam, umesikia ni rais huyo akiwaagana na hapa, lakini anasema anataka kwenda katika maeneo mbalimbali katika eneo hili la bandari. Kuna mambo anataka kuyasikia ama kuyaona katika bandari hii ya Dar es Salaam. Naam, tuko katika eneo ambalo moja katika bandari ya Dar es Salaam ambalo rais ameahidi kulitembelea, na kama unavyoona ni mahojiano hayo. Tuwasikilize rais akizungumza na viongozi.
Unafahamu chochote kuhusu haya magari? Hizi ambulance. Kwa hiyo hujui chochote na wala hujui yaliletwa lini na yalikuja lini. IGP, unafahamu chochote kuhusu haya magari?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Yanahusikaje?
Tuna magari yetu 53 ambayo yako hapa bandarini yakiwepo na malori.
Ndio.
Haya magari yameagizwa toka mwaka 2016. Yako hapa na shida yake ni kwamba hajalipiwa ushuru, wanasema wanatudai VAT.
Hata juzi Ijumaa nilikuwa naongea na KM wa fedha, KM wa hazina, kaongea na KM wa kwetu kwamba hili swala Mheshimiwa Rais alishazungumza, mbona haya magari hatupewi? Kwa nafikiri kuna shida hapo Mheshimiwa Rais, nimefurahi umekuja. Hata leo na ukiamua atachukua ataenda kufanya kazi.
Nilitaka nikuulize, una uhakika haya magari ni yako? Nafahamu yale magari ya polisi ambayo hayajatolewa. Una uhakika haya ni yako?
Kwa hili nafikiri
Kwa sababu usije ukaingia kwenye mtego usio wako.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mimi nataka nikuulize hapa hadharani.
Haya sio ya kwetu, nilikuwa nazungumzia ya kwetu. Nafikiri mindset sasa nijua yanayonihusu ndio yanayoniulizia. Kwa hiyo nilikuwa nyuma samahani.
Yale yanayokuhusu si yako kule.
Yako kule Mheshimiwa.
Na kwenye tutaenda.
Aha,
nilikuwa nauliza haya.
Haya sasa wenyewe wajibu.
Nani Kakoko.
Mheshimiwa Rais, haya magari tunafahamu yalikuja tarehe 29 mwezi wa 6 2015 kwa mujibu wa rekodi, na yaliagizwa na ofisi yako. Najua wakati ulikuwa haupo, lakini ni ofisi ya Rais, na kwa kweli yamekaa, inaonekana hata jina aliyeagiza ni la Kichina China au Kihindi Haugen. Ile mwagizaji ni ofisi ya Rais, ingawa na yenyewe imeandikwa vibaya vibaya lile jina la ofisi ya Rais kwenye document, lakini address ile anwani ya ofisi ya Rais ya mwagizaji ni nyingine tena, na ina maneno tofauti. Naweza nikaisoma. Aliyeagiza President Government of Tanzania, ndio maana nikasema haya maneno yaandikwe hivi. Concerning address Dar es Salaam, Tanzania Nabu Descent Dear Jewel DMCC Office number 13B. Sasa hii kitu kingine hapo 50.
Kwa hiyo yameagizwa na ofisi yangu.
Kwa mujibu wa takwimu za bahari.
Kuna mtu yoyote wa ofisini kwangu ambaye ameandika hapa ambaye aliagiza?
Hili jina sio la mtu ofisini kwangu, ukiangalia hii anwani sio.
Kwa hiyo anwani sio ya ofisi yangu.
Hapana, ni lile jina tu la mwanzo.
Lakini wanasema yameagizwa na ofisi ya Rais.
Ndivyo document inaonyesha.
Umeshafanya effort gani kama tangu mwaka 2015 Rais ameagiza magari kwa jina la Kichina na magari hayajachukuliwa na yamekaa hapa mpaka leo? Ulifanyaje? Ulimjulisha waziri? Waziri wako anasema yeye ndiye amejua leo.
Mheshimiwa Rais, baada ya siku 21 nadhani kamishna wa TRA yuko hapo. Kimsingi anakuwa amehamia TRA na tumekuwa tukiwasukuma yako na mengine watu binafsi pia.
Haya, kamishna wa TRA yuko hapa. Hebu tueleze kuhusu haya magari ya Rais.
Mheshimiwa Rais, magari ni kweli yaliingia mwaka 2015 na kwa taratibu zetu za kiforodha tulikuwa tuyatangaze baada ya siku 21, lakini
kutangaza baada ya siku 21 kuanzia mwaka 2015
ili yaweze kuuzwa.
Mliyatangaza?
Hapana Mheshimiwa Rais, baada ya kushauriana na uongozi kwa sababu magari ya
Ulishauriana uongozi gani? Mimi nataka, ndio maana nimewaita uongozi wote hapa.
Uongozi wa mamlaka ya TRA wakati huo, hata sikuwepo, lakini washauriana kwamba
nani uliyemhusisha kwenye uongozi ule uliokuwepo? Taja tu majina.
Nasema sikuwepo wakati huo mheshimiwa, lakini ilionekana.
Ulijuaje kama walishauriana kama hukuwepo?
Nilivyouliza kwa wenzangu ambao
Ulimuuliza nani?
Maofisa ambao wako bandarini.
Nani jina lake?
Meneja wa bandari ambaye tuko naye sisi kwa sasa hivi anasema naye ni mgeni.
Nasema uliyemuuliza. Unajua mimi just be open. Wewe si msomi bana.
Ndio mheshimiwa.
Nataka uwe very open. Unafikiri kuja hapa nina information nyingi, ndio maana nataka wewe uwe open kusudi nijue. Si umemwona mwenzako amezungumza kwamba ofisi yangu ndiyo ilihusika mwaka 2015.
Ndio mheshimiwa.
Na jina ni la Kichina.
Ndio mheshimiwa. Jina limeandikwa ofisi ya Rais, serikali ya Tanzania.
Hebu rudia tena jina lilivyoandika.
Anwani ni Dar es Salaam Tanzania Descent, lakini bili namba inaonyesha Hogan.
Hogan. Ndiye anafanya ofisi ya Rais. Hajulikani.
Bill of manifest, sisi hatuna bill of lading. Sasa bill of lading ni mteja. Manifest mheshimiwa inasomeka President the Government of the United Republic of Tanzania.
President
Government of the United Republic of Tanzania. Kwa hiyo manifest ndio inasomeka vile. Sasa bill of lading akija mteja kuclear magari ndio tutaweza kujua kama kuna
Ameshakuja mteja yoyote kuanzia hapo?
Hajaja mheshimiwa.
Ninyi hamjafanya upelelezi mwenye magari haya?
Mheshimiwa, tuliamini kwamba ni ofisi ya Rais.
Labda nikuulize swali lingine.
Ndio mheshimiwa.
Magari ya polisi yalikuja lini?
Magari ya polisi yamekuja mwezi wa 6 kama sikosei.
Na haya yalikuja mwezi gani?
Haya mwaka 2015.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi Novemba kama wa sita samahani.
Ndio maana nauliza kwamba magari ya polisi yalikuja mwezi wa 6 na haya ya mtu ambaye hajulikani nayo yalikuja mwezi wa 6. Huyo hajayachukua. Polisi wanadai magari yenu yako mangapi?
Mheshimiwa Rais, hapa yako 53.
Yako wapi?
Yako Ndio yale malori.
ndio yale malori. Kwa hiyo 53 ni pamoja na haya magari haya?
Hapana.
Umeyakataa sasa.
Haya kwa kweli. Hii nondo nyingine Mheshimiwa Rais.
Nani mwingine anayefahamu zaidi kuhusu haya magari aliyepo hapa? Waziri, kwa hiyo hujui chochote?
Mimi taarifa nimepata leo asubuhi.
Umepata taarifa leo. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 mwezi wa 6 aliyekuwa mkurugenzi wa pale wa TPA mpaka ameondoka ndugu Kipande hajatoa taarifa hii, na huyu aliyeingia naye hakutoa taarifa. Na wewe waziri, watu wako wa TRA tangu waliokuwepo mpaka waliopo sasa hivi hawajaeleza kwamba kuna magari 50 na kitu ambayo yamekaa hapa kwa miaka miwili ambayo hayana mwenyewe, pamoja na kwamba pameandikwa pale President's Office, wala hata mimi sijaulizwa. Mnafikiri kuna nini? Mtu wa PCB, hebu njoo hapa. Wewe unafahamu kuhusu hili kwa sababu wewe ndio mdukuaji na mpelelezi mzuri. Unafahamu chochote kuhusu haya magari?
Kwa sasa sijui lolote Mheshimiwa Rais. Ndio nikaanza kupata taarifa hapa leo.
Na wewe ndio umepata taarifa hii leo?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mtu wako wa PCB anayekaa bandarini naye hajui?
Kwa sasa hatujadeploy bado.
Aha. Na wewe mtu wako wa bandarini wa OCD wa bandarini
Wewe kamanda uko hapa?
Hajawahi kuzungukia zungukia majengo haya mpaka magari haya yakaja yakafichwa huku pembeni sana.
Kamanda wa bandari. Naomba mic bwana. Jibu kwa Mheshimiwa Rais.
Ulikuwa unafahamu kuhusu haya magari kamanda?
Haya magari wakati wa patrol tunayaona, lakini sijui ni ya nani.
Haya. Basi hamna tatizo kamanda.
Mheshimiwa Rais, naomba nichangie kwa ajili ya kusaidia mabadiliko. Ukiacha hata haya utaona mpaka na magodoro yameoza na nini. Tunapendekeza kupitia TRA tubadili sheria na utaratibu mbovu, kwa sababu yako magari mengine hata watu binafsi yana miaka 10. Ukizungumza kwa nini hayo siyatupe hata nje, na sisi nafasi hatuna, kwa sababu Mchina hapa tumempa eneo, tumepungukiwa. Kwa hiyo tatizo nadhani ni hizi taratibu za kudispose ambazo ziko kwenye sheria ambayo inasimamia wenzetu TRA. Kwa hiyo kamishna anatakiwa tutoe mapendekezo yawe yanaondoka. Tunao uchafu mwingi sana wa namna.
Sheria za TRA zinasemaje waziri? Gari linaweza likakaa au mzigo unaweza ukakaa hata miaka 30 mnautunza tu.
Na ningeomba Mheshimiwa Rais
Ngoja mimi nimemuuliza hapa waziri. Na aliwahi kuwa kamishna wa TRA.
Hapana Mheshimiwa Rais. Sheria zinaweka ukomo wa muda ambao mali inaweza ikakaa na baada ya hapo inabidi zinadiwe kwa kupitia mnada wa customs.
Sasa kwa nini haya wala hajanadiwa wala hapajatangazwa mnada kuanzia mwaka 2015?
Kwa kweli kama nilivyosema, sijui, labda kamishna wa customs anisaidie kwa idhini yako.
Kamishna wa custom, kwa nini hajanadiwa au ulipewa hela kusudi usinadi ili kusudi siku tutakapokuwa tunatoa magari ya serikali na haya yatoke?
Hapana mheshimiwa, kama nilivyosema kwamba haya magari kwa vile yaliandikwa ofisi ya rais na sio ofisi ya rais tu, magari ya serikali.
Kwa nini hukuandika barua kuuliza ofisi ya rais? Si rais yupo?
Mheshimiwa, tumeunda kikosi kazi kwa sababu kupitia magari haya pamoja na mengine mengi ambayo yako bandarini hapa yenye matatizo kama haya.
Kwa hiyo yako magari mengi yaliyoandikwa ofisi ya rais?
Hapana, magari ambayo hayajamaliza muda wa kukaa bandarini lakini hayajatoka mheshimiwa. Baada ya kugundua hilo, sisi tulikuja karibuni, tumeona ni muhimu tukagundua
Magari ya polisi yamebaki mangapi?
Mimi ninayofahamu magari sasa ambayo wanayofuatilia wenyewe ni magari ya 32, kuna 28 na magari mengine 4. Hayo ndio ambayo ninayafahamu.
Wewe unafahamu magari ya polisi ni mangapi?
Yako ya awamu tatu ambayo hajachukuliwa, walichukua ya zamani, lakini ambayo amesema wanadaiwa ya awamu tatu yako kati ya 53 kama alivyosema.
Wa custom anasema yako 38, wewe wa TPA unasema yako 53. Haya, usizungumze tena, umeshakosea. Sasa nafikiri ninyi ni mashahidi wote, mnaweza mkajua nchi inavyochezewa. Haya magari siri yake ni kubwa sana. Sasa nataka TCB, polisi na vyombo vingine vyote kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, Fedha, nipate majibu ya magari haya ndani ya siku 7, kwa sababu yamekaa tangu mwezi wa 6 2015. Nataka nimjue mmiliki. Taarifa nilionayo mimi siwezi nikaisema hapa, ninaijua mimi, na ndio maana magari haya yamefichwa kutoka bandarini kule kote, yamekuja yakafichwa hapa. Na actually magari haya yaliagizwa pamoja na magari ya serikali, na trend ilikuwa siku magari ya serikali yakitolewa, sasa sitaki kutaja ni ya wizara gani, na haya nayo yatoke. Hiyo nawapa tu clue kama preamble, lakini nataka mfanye juhudi chini, wapatikane hawa wote na wapatikane wale waliohusika, kama kweli wako kwenye ofisi ya rais muwapate, kwa sababu hatuwezi tukaenda tu kwa mchezo huu. Matapeli wanatoka huku wanaandika huu ni mzigo wa ofisi ya rais. Sasa wamejua sasa hivi hawawezi wakacheza vyovyote, wamekuja wanayaficha hapa, na ile trendi aliyekuja akayatoa yalikokuwa yakaja yakafichua hapa. Nina uhakika TRA na TPA mnafahamu. Kwa hiyo nataka mfanye thoroughly ndani ya siku 7, lakini nitoe wito kwa mawaziri wangu, nisiwe nakaa mpaka mimi nakuja kuvumbua wakati wizara ni zenu. Hii inaonyesha hamfanyi kazi zenu, hamuwabani watu wenu walioko. Ninafahamu sasa hivi bandarini na TRA imeshaanza mchezo ule ule wa zamani. I have all that information. Business imeshaanza kurudi as usual. Sasa ninyi mawaziri mnatakiwa muwe mnavamia, mnatakiwa mtumie informer wenu, sio mimi nifanye kazi zenu. Nafika hapa mnaniambia leo ndio nimesikia, huyu leo ndio nimesikia, wakati watu wenu hawa wote wapo na mnawasimamia ninyi. Sasa sitaki nizungumze mengi, fanyeni hili wote, mshirikiane wote wanaohusika, watu wa custom, watu wa uchukuzi, watu wa nini. Nataka niwajue walioagiza haya magari. Wasipopatikana, mtumie sheria za nchi, tutayagawa kwenye hospitali zinazohusika bure, kwa sababu atakuwa hajapatikana mhusika, na mchunge wasije wakayasabotage. Lakini viongozi wa bandari wote, kila mmoja awe na responsibility. Wewe huwezi ukawa unapita tu na kagua, wala huulizi wala huandiki ripoti. Kila mmoja awe answerable na position yake. Kwa nini msijiulize, mimi nimejuaje mpaka nimekuja huku? Kwa nini wengine hamkujua? Kwa nini IGP hukujua? Kwa nini PCCB hukujua? Kwa nini waziri hukujua? Sitaki nizungumze mengi, twende kwenye magari ya polisi.
Tusikilize kile ambacho kinaendelea katika eneo hili.
Wakaja wakakagua magari ya Ashok yako mangapi ambayo yameletwa, je, ni used au ni mapya? Ukakaunti pale magari ambayo mmebandikiziwa humo yako mangapi, ukaangalia, halafu ndipo ukaja kucomplain vizuri kwamba unahitaji magari mangapi ya kuachiwa, ya kusamehewa ushuru.
Mheshimiwa Rais, idadi tunayo vizuri,
Kwa sababu mkataba mlioingia wa kuleta haya magari nao una mashaka makubwa. Mliagiza magari mangapi?
777.
Yameshafika mangapi?
181 tumeshachukua, bado 75, kwa maana 53 yako hapa na 22 yako bandari kavu.
Haya 53 ndio yamekuja tangu mwaka 2015 mwezi wa 6.
Yalikuja 181 kwanza, yalikuwa sasa tunayatumia.
Mheshimiwa, yale ya zamani mlishachukua.
Walichukua mangapi? Hebu toa clarification.
Hayo aliyosema karibu 300 na kitu wakati ule wa kufagia barabara. Kwa hiyo yakabaki ambayo ni 53. Ambayo 53
Hayo 53 ni mapya makuukuu?
Ni kama tunavyoyaona hivi, kwa sijafungua ndani, ni kama makukuu yako yaliyokuja tarehe 17 Julai yako 28.
Yalipokuwa yanakuwa supplied walisema mapya, walisema makuukuu.
Hapana, kwenye bill of lading huwa haionyeshi item ya new, labda polisi.
Kwa hiyo haijulikani hata kama ni ruwati.
Yalikuwa mapya.
Ulishayakagua ukakuta ni mapya.
Mimi sijakagua, lakini
Si una kitengo cha mainjinia pale, kwa nini hawajaja wakakagua mali zenu?
walinibrief kwamba ni mapya. Sasa sijui Mheshimiwa Rais.
Ni nani aliyekubrief? Umwangalie huyo mtu wako anayekubrief kuhusu haya magari. Kuna skando kubwa ndani mle imefichika. Ninakueleza IGP, I can't hide it.
Sasa Mheshimiwa Rais, tutafuatilia.
Process yote ya kununua ya magari ni tatizo.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Na ndio maana hawakutoa specification. Magari ya tani 10 ni mangapi, ya tani 10 na ngapi ni mangapi, Land Rover ni ngapi, wameyaleta kwa ujumla. Na ndio maana wana combine mle na magari ya watu binafsi yanaingiziwa mle. Halafu serikali ndio inakuja kulipa. Na ndio maana hata hayo magari umeyasema ni yako, ni kwa sababu umeshakuwa briefed kwamba ni magari yako. Na kwa vile yote yaliingia wakati mmoja, yaliingia mwezi wa 6 na ya kwako yakaingia mwezi wa 6 mwaka 2015. Ndio tekniki wanazofanya majizi wa nchi hii. Sasa wewe ni chombo cha kusimamia haki, chunguza haya magari.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Na waziri wa uchukuzi, waziri wa fedha, kaeni muangalie haya magari, mcheki information zote kama ni mapya na wameyakagua na yakakubalika, ule ushuru muusamehe, muwape polisi wakafanzie kazi.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Lakini yale magari ya polisi sio magari ya aina nyingine. Sawa jamani? Lakini na ninyi viongozi wangu, kweli kama kuna gari la polisi, kwa nini likae hapa miaka miwili? Kwa nini msizungumze hata waziri wa uchukuzi, waziri wa fedha na waziri wa mambo ya ndani, mkamaliza haya matatizo? Kama yamenunua kwa bei ya serikali, wananchi walipa kodi, wanahangaika na hii, wanahangaika kule vijijini, wanajinyima kwa ajili ya kununua magari ya polisi. Kwa nini yakae hapa miaka miwili? Haya bwana, ninajua mmenielewa.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Sasa nataka haya magari, ripoti litakapokuja ya yale magari ya ovyo yale ambayo ni ya wizi, na mimi nafahamu mpaka hata mletaji nafahamu na alichokuwa nataka kufanya, I have all the information, ila nataka mzilete ninyi information ili nijue kama tunaenda direction moja au wengine wana direction nyingine. Yale magari yaliyokaa miaka 10 mle ndani, wakati sheria inasema gari likishakaa siku 21 linaweza likapigwa mnada, na ninyi huwa mnakaa mnada mnautengeneza ili kusudi magari hayo myanunue ninyi kwa watu wenu mnaowajua. Nataka hii iishe. Nataka magari yaliyokaa muda mrefu myatoe, mya expose, yajulikane, hata kama ni kuwagawia wafanyakazi bure badala ya kukaa, lakini muwe very transparent, hata kama ni kuwagawia watu kwenye mawizara wakafanya kazi nayo. Najua mnanielewa. Haya ya polisi myahesabu na myakague, yafanyike ukaguzi.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Kule polisi nako kuna mambo ya ovyo mno. Sasa sitaki mimi ya ovyo ovyo yaendelee, wala sikuficha IGP. Nilikupeleka pale kufanya reforms.
Sasa Mheshimiwa Rais.
Ninajua mambo ya ovyo ya ovyo yako pale. Sasa usipo yatoa ya ovyo pale, I will never dare.
Sasa
Fanya ya ovyo tu. Marugumi kule yameingia wakasupply mavitu ya ovyo tu. Ni ya ovyo, wala siwezi kuficha. Na siwezi mimi serikali yangu niendelee kulinda uozo. Never. I never be ni nafuu niwe ni popular president, lakini nisimamie ukweli. Sasa nitawaeleza wote ambao mnasimamia kwa mkono wangu wa uteuzi, naomba muwe careful. Kila mmoja awe anashughulikia issue yake kuliko mimi kukaa mpaka ninakuja. Itafika mahali nikija nikivumbua kama hili mnaondoka ili mkashughulikia na shughuli zingine. Sasa sitaki kuwatisha, nina uhakika sasa mtaelewa. Yale magari yajulikane, haya ya polisi nayo yasikae hapa. Wewe una magari mengi mno IGP.
Nina shida, Mheshimiwa Rais, nina shida ya magari.
Sasa una shida na magari, kwa nini hawa hawajaja? Waziri wenu wa mambo ya ndani ameshakuja hapa? Ameshakuona wewe? Ameshakuona wewe waziri wa fedha? Kwa nini hata mawaziri hamcommunicate? I'm sorry jamani, nazungumza haya mengine ni frustration zangu, mnisamehe sana. Lakini saa nyingine na ninyi mjue shida ya kuwa rais katika nchi hii ni mateso.
CCB, fuatilia haya yote na hayo magari yote, wewe ingia humu, pekua kila kitu, hata kama kinamhusu rafiki yako. Pekua, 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 tujue in and out.